Nzuri. Hata kama umesoma, hata kama umeelimika. Na I tell you, kuna watu wamesoma, wana ma PhD, wana madegree, lakini wanaitwa madaktari, lakini bado wana akili mbovu. Ukiangalia vitu wanavyovifanya ni kama mtoto wa darasa la 7. Ukiangalia akili unasema, tatizo sio yeye. Tatizo ana akili nzuri lakini haijavuviwa na Roho Mtakatifu, haijakamatwa na Roho Mtakatifu, haijamilikiwa na Roho Mtakatifu, haijaongozwa na Roho Mtakatifu, haina nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inabaki kuwa akili ya shule lakini haina mwongozo wa Roho Mtakatifu.